Shalom mwalimu, naitwa Jublethi Penieli wa Manyire, Arusha. Akasema ni kwa nini mwezi wa pili unaishia siku 28 kila mwaka?
Mhm.
Kamalizia kila mwaka siku 28.
Yeah.
Mimi nilivyoona ile swali nilisema jamani, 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 mbona tunamtisha mwalimu? Alafu umeni surprise ulivyokuja kulijibu.
Ya, ndo hivyo kwa sababu sasa najua hapa tulisema hakuna swali la kijinga.
Kweli niliangalia nikasema jamani, sasa tunamrudisha mwalimu kwenye kalenda.
Eh. Yeah.
Haya, karibu mwalimu.
Mm. Asante sana.
Mhm.
Kwanza mwezi wa pili ndio mwezi wa pekee kwenye kalenda ambao una kiwango tofauti tofauti cha siku kila baada ya miaka 4, jambo linalowachanganya watu ulimwenguni kote, kwa sababu kila baada ya miaka 4 mwezi wa pili unakuwa unaongezeka siku moja.
Mm. Mhm. Mm.
Kila baada ya miaka 4 unakuwa na siku 29.
Mhm. Mm.
Umeona, maana amesema unaishia siku ya 28 kila mwaka, sio kila mwaka, hapana, ni kila baada ya miaka 4.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, mwaka 2020 mwezi wa pili ulikuwa na siku 29.
Mm. Mhm.
Mwaka 2024 mwaka jana mwezi wa pili ulikuwa na siku 29.
Mm.
Mwaka 2028 mwezi wa pili utakuwa na siku 29. Mwaka 2032 hivyo hivyo, ukiruka miaka minne minne lazima siku zinakuwa 29.
Mm. 29. Mhm.
Yes, kwa hiyo hii ikiwa na maana kuwa kila baada ya miaka 4 siku zako 29. Sasa hapa kuna mambo mawili.
Mm.
Kwanza kuna nadharia ya kiroho ambayo hasa kwa upande wa Ukristo ambayo sio rasmi sana, lakini nimekuwa nikiwasikia baadhi ya watu wakisema hivyo.
Mm.
Umeona, kwa hiyo hii na yenyewe nitataka nimwambie, maana najua ameuliza hivi ni kwa sababu pengine ya nadharia hii ambayo inakuwa sio rasmi sana. Kwa nadharia ya upande wa Ukristo wanadai kuwa huu mwezi wa pili ndio mwezi pengine ambao Joshua alikuwa anapigana vita, na tunakumbuka wakati amepigana vita vile alisema laiti hili jua lingesimama, na Biblia inasema pale jua likasimama siku 3.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Yani wakapigana vita kwa muda wa siku 3 jua likiwa limesimama.
Mm.
Kwa nimewasikia viongozi na walimu wengi wa kiroho wanasema hapa ndipo mahali ambapo siku zile 3 zilipotea.
Ndiyo. Mm.
Umeona? Yes. Lakini sasa tutauliza pia swali, ikiwa mwezi wa pili ndio hapo kwa kalenda ipi?
Ehe.
Kwa sababu kalenda ziko nyingi.
Mm.
Je, ni kalenda ya Kiyahudi ama kalenda ipi?
Mm. Mhm.
Maana niseme hapa maana kwa sababu wapendwa wengi ukiwauliza swali hili kuwa kwa nini mwezi wa pili una siku 28, watakuambia ndio jibu litakalotoka.
Ndiyo. Mhm. Mm.
Yaani watu ukiwauliza kibiblia, unajua wapendwa hawakosi majibu kwenye Biblia, watakupa lolote lile.
Mm. Mm.
Lakini sasa tutauliza hii nadharia ya kwanza, lakini sasa je, kwa kalenda ipi?
Ndiyo.
Lakini sasa mimi nataka niende kwenye nadharia nyingine, nadharia ya pili.
Mm. Ndiyo. Okay.
Hii ni kutokana na historia na pia kutokana na kalenda tunayoitumia sisi, kwa sababu ziko kalenda za aina nyingi.
Mm. Mm.
Kwanza ndugu yetu nataka ajue aina mbalimbali za kalenda, hii ikiwa ni pamoja na kalenda ya jua, mwezi na lunisola.
Mhm.
Hizi zote ni kalenda.
Mm.
Sasa kalenda hufuata mifumo tofauti kama vile kalenda za misimu ambazo huzingatia misimu, alafu kuna kalenda za jua.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona mfano kalenda ya Gregorian calendar ambayo ndio sisi tunaitumia.
Ndiyo.
Sisi tunatumia Gregorian calendar.
Mm.
Hii ni kulingana na mzunguko wa dunia kuzunguka jua, ndio kalenda tunayoitumia.
Mm. Mm.
Lakini kuna kalenda pia ya Kiajemi, kalenda ya jua ambayo huanza usiku wa manane wa equinox na Venor nchini Iran. Sasa tukisema equinox kwa Kiswahili sijui ni nini, lakini watu wa jiografia wanajua equinox ni nini.
Mm. Mm.
Lakini kuna kalenda za mwezi. Maanake kalenda za miezi ni mfano kalenda ya Kiislamu.
Mm.
Hii kulingana na awamu za mwezi, miezi polepole hubadilika kupitia misimu tofauti tofauti, kwa sababu na wao kwenye Uislamu wana kalenda yao ambayo kalenda hiyo mwaka huu sio 2025, wao itakuwa labda miaka 1400 kule, kwa hiyo inategemea, umeona.
Mm. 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 Ndiyo.
Lakini kuna kalenda za lunisola, umeona.
Mhm.
Lakini kuna kalenda Ya Kirumi kulingana na mzunguko wa mwezi na jua, wakati fulani haikuwa sawa na misimu, ndio maana yake.
Mm. Mm.
Lakini kuna kalenda pia ya Kihindu pia na yenyewe inachanganya harakati za mwezi na jua ili kuhesabu wakati, harakati hizi za mwezi na jua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inatumika kuamua tarehe nzuri na kupanga sherehe za kidini. Ndio maana kuta kuna sherehe zingine kwenye baadhi ya dini zingine huwa hazifuati, tofauti na hii.
Mhm.
Mfano tunajua tarehe 25 mwezi wa 12 kwa Wakristo ni Christmas, lakini wakuta kwenye dini zingine yani haina siku maalum, yani wao wataenda hivyo kwa sababu wanafuata zile kalenda, ni kulingana na hiyo mizunguko ya jua au mizunguko ya mwezi.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kuna kalenda ya Mayani, inaitwa kalenda ya Mayani, yenyewe huhesabu siku badala ya miaka ya jua. Wao wanahesabu siku. Lakini kuna kalenda ya Coptic inatumika leo mpaka leo huko Misri, umeona. Alafu kuna kalenda ya Akani, mwaka mmoja unawakilishwa na mizunguko 9 inayoitwa pia Adae. Kwa kalenda ziko nyingi. Sasa inategemea swali hili limejikita kwenye kalenda gani.
Mm.
Tunagundua limejikita kwenye kalenda ya Gregorian calendar ambayo ndio sisi tunaitumia.
Mm. Ndiyo.
Sasa dunia kwa kiwango kikubwa tunatumia kalenda inayotokana na utawala wa Rumi, yani Gregorian calendar, ambayo sasa swali ndo nimesema limejikita hapo.
Mm.
Sasa urefu wa mwezi huu wa pili ni kuanzia nyakati za utawala wa Kirumi, kwa sababu mtangulizi wa kalenda yetu ya kisasa inayotumika leo sehemu kubwa ya ulimwengu, kwa sababu imetokana na Warumi.
Mhm. Mm.
Watu wengi ulimwenguni leo hii hutumia kalenda hii ya Kirumi, Gregorian calendar, ambayo ilizaliwa kutokana na kalenda ya Julian, ilikuwa inaitwa kalenda ya Julian ya Kirumi.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Tofauti kubwa kati ya Gregorian na kalenda ya asili ya Kirumi ni kwamba kalenda yenyewe ya Kirumi ilikuwa na miezi 10 tu na sio 12.
Mhm.
Yaani mwaka ulikuwa na miezi 10 kama yani ilikuwa kama tunavyotumia leo hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa na miezi 6 yenye siku 30 na miezi 4 yenye siku 31. Ndio maana umeona tumesema mwezi wa pili unabadilika badilika baada ya miaka 4.
Mm.
Lakini hii miezi mingine iko yenyewe inaenda aidha siku 30 au 31. Kwa hiyo jumla ya siku zikawa ni 304.
Mm.
Lakini hii haikulingana na mwaka wa mwandamo ama mzunguko wa mwezi kuukamilisha mwaka, kwa sababu miezi yenyewe ilikuwa ni 10 tu. Sasa mfalme wa Kirumi alikuwa anajulikana kama Numa Pompilius alitaka kurekebisha hili.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo aliongeza miezi miwili mwanzoni mwa mwaka na hii ilikuwa miaka ya 700 kabla ya Kristo, ili urefu wa mwaka uendane na urefu wa misimu. Kwa huyu sasa, hii ilitokana na Numa Pompilius ambaye aliongeza, na miezi hiyo aliyoiongeza ni mwezi Januari na mwezi Februari, ambapo kwao mwezi Januari ilikuwa ni mungu anaitwa Mungu Janus.
Mm.
Umeona, kwa hii miezi yote kwao Warumi ilikuwa ni miungu. Kwa Numa pia alitaka kuepuka kuwa na namba hata katika kalenda yake, kwani imani potofu za Warumi wakati huo zilisema hata namba hazikuwa na bahati. Namaanisha nini nikisema hivi?
Mhm.
Watu huwa wanatumia namba kuangalia majira. Umeona, numeric zile wanatumia namba.
Mm.
Mfano 2025 watu wanaoamini katika namba wanaamini hii ni namba 9. 2025 wanaamini hii ni namba 9.
Mm.
Kwa namba 9 ambayo inakuwa ni mwisho wa mambo mengi.
Mhm.
Yaani utaona vitu vingi vinakufa, ndoa nyingi zinakufa, utaona mahusiano mengi yanakufa, lakini unakuwa ni mwanzo wa mambo mengine pia. Hawa ni watu wanaotumia namba. Umeona? Sasa hii elimu ni elimu ambayo ilikuweko kule Rumi, ambayo na wao Warumi waliitoa huko Misri kwa sababu hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu naye kukwepa hili, ndio maana unaona, maana alijua namba hizi zina maana hii. Kwa hiyo naye kukwepa hilo akawa amefanya hivyo. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja wa hizi namba.
Mm. Ndiyo.
Angalia watu waliozaliwa tarehe 29 mwezi wa pili, ni wachache, sio wengi. Na birthday zao inabidi kusherehekea kila baada ya miaka 4. Manake mtu aliyezaliwa tarehe 29 mwezi wa pili, manake mwaka 2025 hana birthday, 2026 hana birthday, 2027 hana birthday, inabidi asubiri 2028.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo sasa hili ndilo lililosababisha sasa, unakuta wengi waliozaliwa tarehe hiyo wao wanaona isiwe kesi, wanarudisha.
Yeah. Eh.
Wao watasherehekea 28 ili awe na birthday kila mwaka, kwa sababu akifuata utaratibu huo maana yake haitakuwa hivyo, kwa sababu ya hizi namba sasa, kutokana na Mfalme huyu Numa Pompilius, huyu ambaye alikuwa ni mtawala wa Rumi.
28. Okay. Mm. Mm.
Hivyo basi mzunguko wa mwaka mzima tukumbuke una urefu wa siku 354 mpaka 367 ambao Numa alikusanya hadi siku 355, kwani kufikisha hadi siku 354 ingekuwa bahati mbaya, manake ingekuwa ni namba ya bahati mbaya kwa kipindi hicho wao.
Mm.
Lakini pia alitoa siku moja kutoka kwa kila mwezi wa siku 30 na kuzifanya kuwa 29 kwenye huu mwezi wa pili. Kwa hiyo hii iliacha siku 56 za kufanya kazi nazo. Maana yake walikuwa na mahesabu hivyo. Kwa Numa alitambua kwamba mwezi mmoja ungepaswa kuwa na idadi sawa ya siku, vinginevyo jumla iwezi kujumlisha hadi namba isiyo ya kawaida. Wenzetu wale walikuwa wanaenda na namba, na mtu akienda na namba anakuambia, na unaona kabisa mambo akikwambia, yani unaona mbona ni ukweli.
Mm.
Hujawahi kuona mtu anakuuliza, yani hasa watu wanafikiri wanajuaga hizi elimu za wanajimu hizi.
Mm. Mm.
Mtu anakuuliza umezaliwa tarehe ngapi?
Ehe.
Unataja mwezi gani hivi, mwaka gani, mwaka huu.
Mm.
Anaanza kukuambia, ambia wewe ni mtu ambaye hupendi kumwonea mtu, ni mtu ambaye pia una hasira za haraka haraka, lakini pia ni mtu mvumilivu sana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hawa wana elimu ya namba.
Mm.
Kwa hiyo maana yake tunapomuongelea huyu Numa Pompilius alikuwa na elimu ya namba, ndio maana akaamua kuweka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Numa akachagua Februari, mwezi ambao angeandalia desturi za Warumi za kuwaheshimu wafu, watu waliokuwa wamekufa, kuwa mwezi usio na bahati wa siku 28.
Mm.
Ndio maana ilianzia hapa. Ndio maana nikasema swali sasa linakuwa na nadharia mbili. Nadharia ya kiroho wengi ukiwauliza watakupeleka kwa Joshua, lakini ukirudi kwenye historia kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika.
Mm. Mm.
Lakini licha ya mabadiliko katika kalenda jinsi ilivyobadilishwa baada ya nyongeza ya Numa, mabadiliko ambayo ni pamoja na kufupisha Februari katika vipindi fulani fulani.
Mm.
Ndio maana unaona mwezi unakuwa mfupi baada ya miaka mitatu, mwaka wa nne inaongezwa.
Mm. Ndiyo.
Kwa kuongeza kwa mwezi huu mkupuko na hatimaye siku, lakini bado urefu wa siku 28 wa Februari ukawa umekwama.
Mm. Mm.
Ndio maana kila baada ya miaka 4 mwezi huu waga unaenda mpaka siku 29.
Mm.
Sasa siku zinazoongezeka ni muhimu kwa sababu mwaka, muda unaochukua kwa dunia kukamilisha mzunguko wake wa kuzunguka jua ni takriban siku 365.25, wakati mwaka wa kalenda ni 365. Yaani mwaka kwa kalenda hizi, ukiangalia kalenda mwaka una siku 365.
Mhm. Ndiyo.
Kwa ili kuweka usawa, siku ya ziada huongezwa kwenye kalenda kila baada ya miaka 4. Kwa hata hivyo bado kuna changamoto kidogo, kuna shida kidogo, kwani wakati nachukua dunia kuzunguka jua sio siku 365 haswa, lazima zitakuwa zimezidi kidogo.
Mm. Mm-mm.
Ndio maana naona ile lazima, yani hiyo sasa ndio maana nikakwambia ni siku, yani mwaka una mzunguko wa siku 365.25.
Mm.
Ndio maana ili kukamilisha lazima ule mwaka wa nne uwe Februari iwe na siku 29.
Mm.
Ndio maana yake.
Mm.
Kwa hiyo kwa kumalizia niseme hivi, kumbuka Encyclopedia ya Britannica inaeleza hivi kuwa mnamo mwaka wa 46 kabla ya Kristo kalenda ya Julian ilianza siku iliyoongezeka kila baada ya miaka 4, lakini tatizo la kipimo kilichotumiwa lilitokeza tofauti kubwa katika muda wa karne kadhaa mbeleni.
Mhm. Mm.
Kwa unaona kalenda ya Gregorian ilirekebisha wazo hilo mnamo mwaka wa 1582 kwa kuondoa miaka mirefu katika miaka ya karne ambayo haikugawanywa sawa na 400. Hii ndio sababu miaka 1600 na 2000 ilikuwa miaka mirefu, lakini mwaka 1700, mwaka 1800 na mwaka 1900 haikuwa hivyo. Na kwa nini 2400 pia itakuwa hivyo? Na wenyewe utakuwa ni mwaka mrefu zaidi. Kwa sababu hiyo, kwa sababu walitaka ili kukamilisha ule mzunguko ni lazima mwezi mmoja huu kwenye miaka hii minne, mwezi Februari uwe umeongezeka siku, ndio tutakamilisha sasa huo mzunguko. Kwa hiyo ni hivyo tu, hakuna kitu.